Sisi Chama cha Mapinduzi tumelelewa katika nidhamu. Mimi mbunge wa CCM ninapelekwa na chama changu, ninazunguka dunia nzima, ninaijua dunia. Lakini Lema amekwenda kukaa Canada tena kama mkimbizi just kwa mwaka mmoja, amerudi anawatukana bodaboda wa nchi hii ya Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili sisi hatuwezi kuacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa, kwa sababu tukiliacha litaendelea kudharaulisha kazi ambazo vijana wa Kitanzania wamejiajiri kwao, zinasomesha watoto wao, zinapeleka watoto wao shule. Hatuwezi kuliacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa.
Mimi niwaambie ndugu zangu wa bodaboda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ana mapenzi na nyinyi, na ndiyo maana faini akaiondoa kutoka 30,000 na kuiweka shilingi 10,000. Kwa hiyo hao wengine tuachane nao, sisi tuendelee kuchapa kazi, maana mama amesema kazi iendelee. Lakini ndugu katibu mkuu, pia kuna mzee mmoja naye amewahi kuzungumza hivi juzi na akajinadi mbele ya kadamnasi kwamba yeye hana chama. Natuma salamu kwake huyu mzee. Umoja wa Vijana tunaendelea kukutizama na kukufuatilia. Kama umekosa hoja ya msingi ya kuzungumza, basi njoo tukufundishe nini cha kuzungumza mbele za watu. Na kama amechanganyikiwa, Dodoma oye! Awi pale Dodoma tunayo hospitali mahsusi kwa watu wa namna yake, wenyewe tunaita hospitali ya Mirembe.
Ndugu Katibu Mkuu, yuko kiongozi mmoja ambaye ameendelea kuwadharau na kuwatukana wanawake. Sisi kama wanawake tunakemea vikali. Niseme nisiseme? Eti anasema vikoba sio kazi. Huko sikutudharau jamani. Sisi tunakemea vikali, vikoba ni ukombozi, vimeendelea kumkomboa mwanamke. Kwa hiyo wanawake wenzangu, nawatia moyo, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuwa katika vikoba vyetu, kwa sababu vikoba ni ukombozi. CCM oye! Wanawake oye!